Sitaki utekaji na watu kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Sasa yeyote anayenipinga mimi, ninyi mtajua maana yake. Nilitoa mifano nikasema hivi, mwanangu Jordan akitekwa leo akachukuliwa kama alivyochukuliwa ndugu yetu Muislamu mzuri Ali Muhammad Kibao hapo Tegeta jimboni kwangu, anachukuliwa basi inasimama, anashushwa ndani na watu wanaondoka naye mchana, alafu kesho yake anaamkia ameokotwa kule Ununio jimboni kwangu kule, ameng'olewa macho na amekufa. Nikasema akifanyiwa hivyo mwanangu Jordan akachukuliwa na watu mchana akaenda kung'olewa macho, nitajisikiaje? Na nikasema akichukuliwa rafiki yangu ndugu yangu Abdul mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, akachukuliwa yeye akaokotwa amekufa ameng'olewa macho, utajisikiaje? Na naongezea leo akichukuliwa mtoto wa Jakaya Mrisho Kikwete akaenda akang'olewa macho, akaenda, natoa mfano, nawapa mifano, akaenda akaokotwa hana macho na amekufa, utajisikiaje? Akichukuliwa mtoto wa Alhaji Ali Hassan Mwinyi akaenda akaokotwa kesho ameng'olewa macho amekufa, utajisikiaje? Hivyo hivyo mtoto wa Majaliwa, hivyo hivyo akichukuliwa mtoto wa John Pombe Magufuli akaokotwa amekufa. Leo kwa nini hatuoni kilio cha hawa watu wanyonge, wenye dhiki, wenye tabu, wenye matatizo, waliochoka? Mimi nitalisimamia mpaka mwisho. Sitaki utekaji na watu kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Sasa yeyote anayenipinga mimi, ninyi mtajua maana yake. Nilitoa mifano nikasema hivi, mwanangu Jordan akitekwa leo akachukuliwa kama alivyochukuliwa ndugu yetu Muislamu mzuri Ali Muhammad Kibao hapo Tegeta jimboni kwangu, anachukuliwa basi inasimama, anashushwa ndani na watu wanaondoka naye mchana, alafu kesho yake anaamkia ameokotwa kule Ununio jimboni kwangu kule, ameng'olewa macho na amekufa. Nikasema akifanyiwa hivyo mwanangu Jordan akachukuliwa na watu mchana akaenda kung'olewa macho, nitajisikiaje? Na nikasema akichukuliwa rafiki yangu ndugu yangu Abdul mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, akachukuliwa yeye akaokotwa amekufa ameng'olewa macho, utajisikiaje? Na naongezea leo akichukuliwa mtoto wa Jakaya Mrisho Kikwete akaenda akang'olewa macho, akaenda, natoa mfano, nawapa mifano, akaenda akaokotwa hana macho na amekufa, utajisikiaje? Akichukuliwa mtoto wa Alhaji Ali Hassan Mwinyi akaenda akaokotwa kesho ameng'olewa macho amekufa, utajisikiaje? Hivyo hivyo mtoto wa Majaliwa, hivyo hivyo akichukuliwa mtoto wa John Pombe Magufuli akaokotwa amekufa. Leo kwa nini hatuoni kilio cha hawa watu wanyonge, wenye dhiki, wenye tabu, wenye matatizo, waliochoka? Mimi nitalisimamia mpaka mwisho.